Kwa majina naitwa Jafari Selemani Mmala. Changamoto ambazo tulikuwa tunapitia ni ukosefu wa huduma sahihi, kwa mfano vifaa tiba, lakini kwa sasa tunashukuru vifaa tiba vimekamilika, vimepatikana na huduma zinaendelea kwa kupatikana kwa uzuri. Lakini kwa ziara hii ya Mheshimiwa mbunge tunatarajia kuonekana huduma bora zaidi.
Jina naitwa Shabia Hassani Ung'ole. Tulikuwa tunatumia pale zahanati. Ile zahanati baada ya kule ilikuwa changamoto, mara tunaambiwa mfano mtu kishaenda pale mjamzito umchukue umpeleke Mnazi Mmoja aweza Lindi. Lakini sasa hivi tunashukuru, tunafurahi sana, huduma ni mzuri, wafanyakazi ni wazuri, hakuna dosari yoyote na haijatokea lolote.
Kulingana na ramani ya ujenzi wa kituo hichi cha afya Ng'apa, majengo yaliyobaki ni kama ifuatavyo. Imebaki jengo la RCH ambayo litahudumia wajawazito, huduma ya uzazi mpango pamoja na chanjo. Jengo la utawala, jengo la x-ray, nyumba za watumishi 7, jengo la kulaza wagonjwa wa IPD pamoja na jengo la kuhifadhi maiti au mochwari.
Kwa jina naitwa Said Suleiman Kitunguri, mkazi wa mtaa wa Mingoyo. Huu mradi ambao upo hapa katika zahanati yetu ni mradi ambao uliibuliwa na wananchi baada ya kuonekana wanapitia kwenye kero kubwa za kujifungua wanamama, wakaanzisha huo mradi. Lakini mpaka sasa hivi huo mradi umekwenda umesimama, lakini tukapata nguvu kidogo kutoka mfuko wa jimbo shilingi milioni 4, tukaweza kujenga msingi, lakini toka hapo msingi umesimama. Lakini changamoto ni kubwa sana za kujifungua kwa mama, kwa sababu zahanati na watu wengi sana wanakuja kujifungua, lakini huwa wanapata shida sana.
Majina naitwa Asha Saidi, maarufu Asha Song. Ule mradi wa chumba cha mama na mtoto uko kwenye hatua ya awali. Endapo ule mradi utakwisha, wanawake au akina mama tutanufaika pakubwa sana kutokana na ile zahanati ya chumba cha kliniki cha zamani. Kwanza kina joto, alafu hakiko salama, hakuna sehemu kwamba ukijifungua mtoto mama na mtoto upumzike pale. Kwa maana hiyo ndo tunaomba ufanywe jitihada ule mradi wa chumba cha mama na mtoto umalizike, sisi tutapata afueni kubwa sana akina mama.
Kwa jina naitwa Ashura Hamisi Hassan, ni kaimu mganga mfawidhi wa zahanati ya Mingoyo. Kuna changamoto pamoja na yote, changamoto ambayo kubwa ipo katika mradi huu ni pamoja na kukosekana kwa fedha za kumalizia mradi huo. Pia kutokana na changamoto, pia tuna mafanikio katika mradi ambayo tunayatarajia. Mheshimiwa Mbunge, mradi huu ukikamilika basi tutanufaika kwa mambo yafuatayo: upatikanaji wa huduma bora za afya ya mama na mtoto pamoja na usalama wa mama na mtoto. Lakini ya pili pia upatikanaji wa eneo zuri kubwa na lenye ubora kwa ajili ya kutolea huduma za afya ya mama na mtoto.
Kwa majina naitwa Hassan Njalau, mkazi wa Mnazi Mmoja, na napenda kutoa shukrani kwa serikali kwanza kwa kutuletea kituo hiki cha afya ambacho kinatusaidia sana katika huduma za kiafya katika ngazi ya jamii zetu kwa ujumla. Na kituo hiki ni muhimu sana kwa kwetu hapa kwa sababu kinahudumia zaidi ya kata zote zinazotuzunguka kwa ujumla.
Lakini hiyo hapo tutatafuta namna nyingine ya kuweza kupambana ili liweze kusimama hilo jengo. Na huduma hiyo ni ya muhimu sana. Tumeona maeneo ambayo yanatumika, tumeenda pale. Tumeona eneo lile ni finyu sana. Finyu, halina hadhi. Kwa hiyo ni lazima tupambane kuhakikisha kwamba jengo hilo nyuma linakamilika. Nafikiri tunaelewana. Baada ya kumaliza hayo, niwashukuru sana, asanteni. Ukiniona sipo jimboni, maana yake nipo bungeni au nina shughuli maalum ambayo shughuli hiyo inanisukuma kufanya kazi za jimbo. Lakini kikubwa ninachokitaka ni kuwa karibu na wananchi wangu, kujua matatizo yao. Ukijua matatizo ya wananchi wako, unakuwa na uwezo wa kuwasemea. Ziara hii nimelazimika kuifanya niweze kujua matatizo ya sekta ya afya ili nipate nafasi ya kuzungumza. Vituo vya afya tulivyovitembelea ni viwili na hapa zahanati.
Je, unahitaji kupata ujuzi utakaosaidia maisha yako? Karibu katika vyuo vya Radio Mdabulo, Radio Kilolo, Radio Ibwanzi na Radio Mafinga. Hivi ni vyuo bora vyenye uzoefu katika utoaji wa fani za umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uwashi au ujenzi, afya na uzalishaji wa mifugo, ubunifu wa mitindo na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi yani leather goods, nishati jadidifu yani renewable energy, teknolojia ya habari na mawasiliano ICT, ufugaji nyuki, usukaji mota, udereva wa awali na matumizi ya kompyuta. Tunafundisha bure stadi za maisha na ujasiriamali kwa vitendo. Pia tunajali na kufundisha michezo na burudani kwa wanafunzi wote. Kwa wanafunzi wa mafunzo ya muda mrefu watapata nafasi ya kusoma bure masomo ya kompyuta na lugha za kimataifa. Vyuo vyetu vimesajiliwa kikamilifu na NACTVET. Ada zetu ni nafuu sana na hulipwa kwa awamu nne. Unaweza kujisajili na kupakua fomu katika tovuti ya shirika yani www.rdio.or.tz. Tunawakaribisha wote waliomaliza darasa la saba, kidato cha nne na kuendelea kutumia fursa hii bila kujali ufaulu wao. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kumbuka, ufundi ni taaluma inayoishi. Kwa maelekezo zaidi, wasiliana nasi kwa namba za simu 0745921971 au 0745921575. Tunawakaribisha wote katika vyuo bora vya mafunzo ya ufundi stadi nchini Tanzania.
Mpenzi wangu, hapa Clock Tower Cafe kuna harufu tamu sana. Tuanze basi na breakfast.
Kabisa, kalmati na chai ya maziwa au chapati na maharage, chaguo ni nyingi aisee.
Kwanza kabisa, vegetable bite zao, andazi, donut, kachori, bagia na mihogo. Bei zake ni rafiki sana.
Na kwa waliokula mboga, non vegetable bites ziko pia, beef samosa, kebab, egg chop na sausage roll.
Pia kuna salad fresh, chicken salad pia.
Na tukitaka kitu kizito kidogo, burger au sandwich zipo, beef burger, chicken burger na shawarma bread.
Oi baby, unafahamu kuhusu pizza wewe? Ipo chicken, beef na sausage pizza.
Kweli kabisa, Clock Tower Cafe si chakula tu, ni mahali pa kufurahia pamoja.
Kwa ladha bora, bei nzuri na huduma ya uhakika. Umeshakula chipsi vuruga, tikisa, visinia kuanzia mtu mmoja na zaidi, supu ya kuku wa kienyeji, supu ya ng'ombe, mbuzi na samaki, pamoja na kuku wa tandori, lemon na wa kienyeji.
Hakika wamejipanga. Mishikaki ya kuku wa tandori, filigisi, soseji na maini ni tamu sana, ukiongeza biriani, pilau kuku, pilau samaki na beef fry.
Hakika wamejipanga. Kuhusu ugali, wali, ndizi au mtori, hapa ni kawaida yetu.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.